Communities rather living in disputed 44,000 acres of Mwea Settlement Scheme in Mbeere South Sub-County, Embu County, have agreed to put aside years of rivalry and embrace dialogue as a pathway to lasting peace and resolution over the controversial land subdivision. In a meeting held in Bondoni village in Makima Ward, the residents agreed to adopt alternative dispute resolution ADR as a way of resolving the conflict that has plagued the region for decades. Makima Ward MCA Philip Nzagi lauded the residents for choosing peace over provocation.
Sisi watu wa Makima Ward kwa kauli moja, kwa kabila zetu zote ambazo zinaishi hapa, kwa sababu sisi tuko kabila zote za Kenya zinaishi hapa Makima, tumekubali ADR na tutaenda kwa pamoja kwa sauti moja, na hatutakuwa na ubaguzi wa huyu ni wa kabila lile ama lile. Sote tutazungumza kwa pamoja kama watu wa Makima, na tunataka kuambia serikali tunashukuru na tuko tayari na waje haraka, kwa sababu tumekubali kama kauli moja, watu wa Makima tuko tayari kuketi tuzungumziane, tutatue hili shida tukiwa watu wa moja.
Kwa hivyo tunagojea tuende tuanze hiyo ADR wakati ambao tutakapoitwa, ili tuongee na tushauriane na wale wengine, tupate mwelekeo wa kesho ambao utakuwa ni mwelekeo wa kuleta amani katika mwananchi wa Makima yeyote.